Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza mafunzo makubwa sana katika jambo linalofungamana na utajiri, na ametufahamisha utajiri wa kweli na wa hakika na utajiri wa maana. Fa hunaka anwa'un min alghina, katika maisha kuna aina mbalimbali za utajiri. Kuna ghaniyul mali, kuna tajiri anakuwa ni tajiri wa mali, lakinahu faqir alkhairi wal amal, lakini tajiri huyu mara nyingine anakuwa ni fukara wa matendo. Ghaniyul mal faqiru nafs, ni tajiri wa mali lakini wakati huo huo ni maskini wa roho na nafsi. Na kuna ghaniyun nafs, na kuna tajiri mwingine ni tajiri wa nafsi, faqirul mal, lakini ni fukara wa mali. Yeye hana hela lakini ni tajiri wa nafsi yake. Na kuna ghaniyun thalith, ghaniyul mali wan nafs, kuna tajiri mwingine yeye Allah amemjalia ni tajiri wa roho, ni tajiri wa nafsi na ni tajiri wa mali. Hawa ni matajiri aina tatu. Kama wako wengine wapo, lakini mimi kwa leo nimependelea tuongelee kwa hawa matajiri watatu ambao wanaitikisa dunia. Na mmoja kati ya matajiri hawa anaweza ikawa mfano kwako. Na watajiri ni watu muhimu katika society, lakini pia muhurumieni tajiri ambaye yuko katikati ya mafukara na maskini. Anasema watu wawili ni watu wa kuhurumiwa, ghaniyun haula alfuqara, watu wawili ni watu wa kuhurumiwa. Kama unafaa kumlilia mtu ukamhurumie, wahurumie watu aina mbili. Ghaniyun min baini alfuqarai walmasakin, tajiri ambaye amezungukwa na jopo na kundi la maskini na mafukara, huyu muhurumieni sana, kwa sababu kila atakavyosaidia ni kama kumwaga gunia la chumvi la sukari baharini. Naam, yani ataambiwa fulani bakhili, fulani hatoi, fulani mkono wa buli, fulani kishuka, fulani jiwe. Atapewa kila aina ya majina. Limadha? Lianna alfuqaraa haulahu kathir, sababu wale mafukara wamemzunguka ni wengi, hawezi kuwamaliza. Sasa mpaka uwape wote waridhike ni kibarua kikubwa sana. Utajiri aliyekuwa amezungukwa na mafukara ni mtu wa kuhurumiwa, atajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini hafui dafu. Wa alimun baina aljuhala, na mwanachuoni ambaye amezungukwa na wajinga wengi, maana kila atakapofanya atakuwa anazidiwa nguvu, kwa sababu waliomzunguka wengi hawajui thamani yake kwanza, na waliomzunguka wengi hawajui thamani anachokisema wala anachokitenda, na mara nyingine huwa kinawakera kile anachowazungumzia wenzake. Hata akiwaambia njoni musome, wanamtukana, wanaona kama wametukanwa kuambiwa jambo hili, kwa sababu mtu mjinga hujiona anajua hata kama hajui. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye hajui na hajui kama hajui. Kwa hiyo mtu tajiri aliyezungukwa na maskini muhurumieni, na mtu mwanachuoni aliyezungukwa na wajinga tumuhurumie sana. Kwa hiyo utajiri wa aina hizi una circulate, unazunguka, ndio tunaoishi katika ulimwengu wa leo. Ghaniyul mal faqirun nafs, tajiri wa hela. Katika PBZ anayo 1000 milioni, katika Barclays, katika Standard Chartered, katika Exim Bank, benki zote yeye ana account pale. Akifungua hela zake anaburudika, anahesabu, anasema mimi niko mbali sana. Na ile hela huwa inamfanya mtu anabadilika mambo fulani fulani. Waarabu wanasema almalu mayal wa flus tughayyiru nufus. Almalu mayal, yani mali humfanya mtu akarewarewa, akawa anabembea hivi, yani ana takabur, ana kibri, ana batra, hata mwendo na kuongea na lifestyle na kila kitu, anaweza akabadilika ghafla kutokamana na mabadiliko yake, namna zinavyoingia katika akaunti yake.
Almalu mayal wa fulus tughayyiru nufus. Pia vile vile anasema man kathara darahimu, man kathura darahimu darrahamu, man kathura darahimu darrahamu, mwenye kuwa nyingi dirham zake, yani hela zake na hamu zake na mambo yake wa ni makubwa makubwa. Sasa hivi vitu vinatokea katika maisha yetu, lakini haviwapati baadhi ya watu. Kwa hiyo hatuko hapa kumlani tajiri wala kuulani utajiri. Utajiri ni kitu muhimu sana, na tajiri ni mtu muhimu katika society. Hii misikiti mizuri kama si wao, Mungu kuwapa taufiki, tusingekuwa na misikiti bora na mizuri kama hii, na vyuo na mahospitali na maendeleo, kwa maana kwamba tunawahitaji wala hawapo katika hamish ya maisha. Na ndio maana mshairi mmoja akasema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala aljahli wal iqlal. Kwa elimu na mali ndipo watu wanajenga ufalme wao. Ufalme haujengwi kwa ufukara wala ujinga, elimu na mali. Kwa hiyo watu wasije wakasikia watu wanazungumzia utajiri, wasema Waislamu watu wa ajabu, hawataki hela. Tunazitaka hela tena sana, lakini tunazungumza kwa sababu Allah kasema katika aya nyingine, innama amwalukum wa auladukum fitna, hizo mali zenu na watoto wenu ndiyo fitna. Walipoambiwa tokeni, walisemaje? Shaghalatna amwaluna wa auladuna, shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na hela zetu na watoto wetu. Ina maana zinawashughulisha watu. Na hapa tupaswe kujua kwamba ile kauli ya yule msemaji aliposema alaikum bil ulama laula al ulama lasara nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu na wanazuoni, kwani kama si wanazuoni watu wangekuwa sawa na wanyama. Kama si wanachuoni, maana wanachuoni ndio representative wa mitume. Alulamau warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhaman inma warathu alilm. Wanachuoni ni warithi wa mitume. Kwa ukiwa karibu na mwanachuoni unakuwa karibu na mrithi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu atakutibu maradhi ya nafsi yako, maradhi ya moyo wako katika maisha yako. Wa alaikum bil aghniya, kuweni karibu na matajiri. Falaula al aghniya lajaa al ibad, kama sio matajiri wangekuwa na njaa, wakafa njaa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah riziki zao waja hao zinapitia katika mikono yao. Kwa hiyo wahafifishe bei katika maduka yao, wahafifishe bei katika bidhaa zao, watoe zaka katika mali zao, washughulikie maskini katika majumba yao, washughulikie society inayowazunguka. Yote haya yanamhusu tajiri aliyekuwa na uwezo, na ndio maana akawekewa vifungu maalum katika dini yake.